He started changing gradually, pole pole tu, kidogo kidogo tu tunaona, oh, ameacha kuniita hata Brazil, ananiita tu we mtu. Nikifanya makosa hata kidogo hivi ilikuwa inakaa ni kaa nimeua mtu. Nilikuwa napigwa kupigwa. Mpaka kuna siku mum alikuwa ametoka, nikapasua glass by mistake. Nilipigwa mpaka nikachomwa na pasi kwa mgongo. Ile vita, na amefunga mlango juu na chini, hakuna mtu anaweza kuja kunisaidia. So ilikuwa ile vita vita kabisa.
Hello, what's up, my people? It's your girl, The Cool Kid, and welcome back to my YouTube platform, aka Watu Wengi, pale vile TikTok, and don't forget to follow me on Instagram at The Cool Kid, Watu Wengi hapo hivyo manze. So guys, with me here, I got this amazing soul, but before ni afanye a brief introduction about herself, huh? If you know that you are new, make sure you subscribe, like, comment, and share, and most importantly, don't forget to turn on the notification bell. Just turn it on, okay? So that whenever I post any video, it notifies you that I've posted a new video. Ehe. Now you decrease. Oh, so guys, with me here, I got this amazing, beautiful soul. She's gonna introduce herself, and then after that, tunaenda to the main thing why we are here. Hi.
Hi.
How you doing?
I'm good.
You're welcome to my show. This is called The Cool Kid Show.
Thank you.
What's your name?
My name is Brazil.
Brazil.
Yeah.
Where is that a country or a person's name? Wazazi tafadhali, if you know that you gave her this name, please I beg. She's called Brazil. Is she a country? Anyway, I don't want to know. So, venye nimesema, you're welcome to the Cool Kid Show, and your story really touched me. I just want you to explain to me what's happening around you. What's involving kenye kinazunguka katika maisha yako inakuzunguka hivi. I forgot to tell you this one, but she is an independent woman. Eh? She knows everything. When I mean independent, if you are out there, you are an independent woman. You don't depend on anybody. You understand what's life. You understand I can do anything without a man. I can do without consulting anybody. I just depend on myself. I can provide for myself everything. She is here. She's gonna explain what really happened to her that made her to become an independent woman, and at what age did she started to be an independent woman. So guys, atafanya introduction, anaitwa nani? Najua ni muhimu. Hi.
Hi.
What's your name?
My name is Brazil. Yeah.
So you're welcome to the Cool Kid Show.
Thank you.
The only independent woman, ama sio wewe? Unajua anaweza mistake na si wewe.
Yeah, I'm the only independent woman in Njoro, Nakuru County, Egerton University.
Wow.
Yeah.
This is so good. It sounds nice. Okay. So Brazil, just tell me a brief story. What really happened? Because I don't want to say if I can remember, but the only thing that I know, you started becoming an independent at the age of 12 years old. When you're 12 years old, that you are very big. You know what is adolescent stage. You know. So explain. Hebu niambie sasa, nipe sasa story nini ilifanyika.
Okay, story yangu ilianza vile nikiwa tu at 12 years old. Mamangu alikosana na babangu, so he met another guy who was a man mwenye alikuwa anafanya tu hapo hivyo karibu na kibanda yenye mamangu alikuwa anafanya kazi. Mamangu alikuwa anauza mboga, mama mboga. Yeah. So venye alikutana na huyu mzee ikaanza kwa urafiki nini nini, huyu mzee anakuja home. By that time nilikuwa mimi na sister yangu mdogo. Saa kukuja huyu mzee akakuja kukaa home, mamangu siku moja tu nikaona ai, saa si unajua mimi ni mtu mkubwa najua kudifferentiate kitu nzuri na mbaya. So mamangu nikaanza kushuku, naona ai, hapa hakuendi vizuri, there must be something.
Breaking news is coming.
Yeah, there is a breaking news coming. 'Cause kuna time mamangu alikuwa anatoka, anasema oh, naenda kukutana na Peter. Anatoka maybe anarudi the next day, naachwa na huyu sister yangu mdogo, wanaenda wanakaa, wanarudi after 2 days na shopping nini nini. Peter venye alikuwa anakuja, anatuletea kuku, chipo, yogurt, tunapelekwa outing nini nini, kucheza, swimming, pale hivyo Precious, najua mnajua. Anakuja, anatubembeleza, tunapewa pesa. Kila siku akikuja biscuit, soda, vitu mingi. So by the time sasa mamangu akaniambia ati anataka tuishi na Peter, Peter tukuange tukimuita dad. That's where maisha ilibadilika. Peter alibadilika.
This is so touching. Let me ask you, okay? At the age of 12 years, you know how to differentiate between a good and a bad.
Wewe ati unaita mtu mwingine baba, unajua it is very hard. So wewe ulikuwa umechukulia aje? Mimi siwezi. Aki mimi I find it very hard. I can't do that.
Okay, ilikuwa ngumu sana kuita mtu mwingine baba na sikuwa nimezoea. At least angeniambia uncle ingekuwa inaeleweka,
Uncle na anaishi na mamako.
cause pale shule tulikuwa tunaita watu uncle. So alisema dad. Mi ilikuwa ngumu kwangu sana kumuita dad. So venye mamangu alimwambia tukuwe tunamuita dad, ilibidi nikubali just to impress my mom. So nikamwambia ni sawa mom. Saa Peter si akaleta vitu zake, tukaanza kuishi naye hapo kwa nyumba.
Okay, so who was paying your rent? Because Peter sasa, guys, mnaona hii story na flow vizuri. Peter ameshakuja kwa nyumba. Amekuja kwa nyumba yenu ama mlihama kwa nyumba yenu mkaenda kwa nyumba nyingine?
Tulihama kwa hiyo plot tulikuwa tunaishi, tukaenda saa kwa plot ingine. Juu Peter alisema hii plot inajulikana sana na wamama wa hii plot wako na mdomo, so mi sitaki hii place, tuende place ingine.
Okay.
So ilibidi tuhame tuende place ingine. Yeah. So venye tulienda hiyo place, Peter ndo alikuwa analipa rent at first. So kuishiishi nini nini, ho Peter akachange. And
Okay, so umeshaleta Peter. Sasa guys, mnaona Peter ameshakuja kwa hii nyumba na akapeleka kwa nyumba nyingine. Maisha ni Ulaya, wameshakula makuku, mapizza, kila kitu. So acha tusikie huyu Peter sasa anataka kubadilika. So nini ilifanyika hadi Peter sasa akaanza kubadilika?
siwezi jua cause Peter all of a sudden kumbe alikuwa mlevi na alikuwa ameficha tu sura, as in hatukuwa tunamjua vizuri. Venye saa alikuja kuishi na sisi ndio akachange. Venye alichange saa akaanza tu ni kuchapa mum, anakuja usiku amelewa. By then mum alikuwa unexpect mtoto wa Peter. Saa si mi niko hapo tu nimetulia nasaidia mum cause unaona mjamzito siwezi mwacha. So tukasaidiana kusaidiana, nikamsaidia. Ikafika mahali saa mum akajifungua. Mum kujifungua, Peter akaanza kusema alijifungua a male. Peter akaanza kusema wa mum, asante sana umeniletea mtoto na ni kijana, huyu ndo atanirithi, I'm very proud of you. Hapo ndo Peter aligeuka na sisi, ilikuwa mateso. Zile chipo, kuku, yogurt, pizza hazikuwa tena.
Zilifall underground, zikaingia huko chini.
Ya, ilikuwa ya hiyo chapo tulikuwa tunakunywa na chai asubuhi, hakuna, ilikuwa strong tea na ugali.
Na ugali. I knew it. I knew lazima ingekuwa ugali.
Lunch tulikuwa tunapelekwa out chipo na kuku, we kuinama kuinama vile inafaa. So tuko hapo, mi ikabidi saa siwezi, and by then
Okay, let me cut you. So for how long did you guys stayed with Peter? Mliishi naye kwa miaka mingapi ndo akaanza kubadilika? Juu unajua hakuna venye mnaweza move into the house, new house, and then abadilike immediately.
okay, I can't specify it was for how long, but it was a gradual change. He started changing gradually, pole pole tu, kidogo kidogo tu tunaona oh, ameacha kuniita hata Brazil, ananiita tu we mtu.
Pole pole tu.
Nikifanya makosa hata kidogo hivi ilikuwa inakaa ni kaa nimeua mtu. Nilikuwa napigwa kupigwa. Mpaka kuna siku mum alikuwa ametoka, nikapasua glass by mistake. Nilipigwa mpaka nikachomwa na pasi kwa mgongo. Ile vita, na amefunga mlango juu na chini, hakuna mtu anaweza kuja kunisaidia. So ilikuwa ile vita vita kabisa. And by then nilikuwa sasa niko form 3. After nilimaliza form 4, akaanza sasa akileta mkate skuli, anasema na watu waanze kujitegemea kwa hii nyumba. Mi siwezi lisha watoto wenyewe. Ananunulia huyo mtoto wake tuseme kaa ni gift, na nikamuuliza daddy, mbona sisi hujatubuyia? Alituuliza mimi ni baba yenyu, enda kwa baba yako akununulie. So ilikuwa hard mpaka time mom ali lose job, ni yeye tu ndo tulikuwa tunamtegemea. Singeweza kumuomba pesa yoyote.
Okay, mamako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mwa kibanda.
Oh, mama Kimboga. Alikuwa nimesahau. We, Hustler Fund. Hata I wish Hustler Fund ingekuwa hizo madays. Anyway, ni hivyo tu maisha.
So akaanza kusema watu waanze kujitegemea kwa hii nyumba, mi siwezi lisha watoto wenyewe. Mama akijaribu kuongea anapigwa, as in mama hakuwa anaweza kunidefend. Yeah, maisha ikakuwa ngumu, nikaanza kujidepend, naenda saa kibarua, naanza kufulia watu. As you know, tunaishi karibu na Egerton University, so nilikuwa napata customers wengi wanafunzi. Sometimes unaenda unafulia mtu, we unaenda na intentions nzuri ni kumfulia, then akulipe pesa zako, then mmalizane, but wapi, kumbe mtu ako na intentions zake mwenyewe, unaanza kudhulumiwa. Kuna time nilifulia mtu hizi carpet, hizi zenye zinapelekwa laundry, but alikataa kunilipa. Ya kutafuta job, Wengine wanasema hawezi kupea kazi, hujasoma vizuri, hauna, unaenda kuitisha job, mtu anakuitisha, unamwambia umefika form 4 but anakuambia anataka certificate ya nini, degree. So unaona hiyo si possible. Yeah. Sasa nikirudi home, Peter, kuna time nilikuwa narudi home, Peter ananifungia mlango nisiingie kwa nyumba. So nilikuwa nalala saa zingine kwa bafu, kwa mtoto msichana unajua kuna pale naeza enda. Yeah. Na mama hakuwa anaweza kunidefend. Hadi mama pia alikuwa anapigwa, analala nje, anabaki na mtoto wake hapo hivyo ndani. Yeah.
Hey, that was very touching. Mtu anakupiga hadi na kuchoma na pasi kwa mgongo, guys. Hiyo ni haki kweli? Is that ungwana? That is not ungwana. And I guess that person anafaa kufungwa miaka. So, wewe sahi kama mtu mkubwa, uko mtu mkubwa sahi, how old are you?
I'm 24 years old.
Okay.
And by the way, Coolkid, ka sijakwambia kuna kitu nilikuwa nitakwambia. By the time nilikuwa ninaanza kufanya kazi hiyo kufua, nilikuwa na save. Nikifua 200 nilikuwa na make sure nimesave hata 50 bob. Since hapo 12 years old mpaka saa hii, kazi nilikuwa nafanya nilikuwa na save. And saa hii niko hapo stage, nimefungua kaduka, ni ya chipo, niko na kila kitu, nauza ice pop, kila kitu, mashini zote za chipo, za kutengeneza juice, niko nazo hapo, blender, nini.
Wow. Congratulations, my dear.
Thank you.
Congratulations. You know it's not very easy. Saving is not very easy. Aswa kwa mtoto msichana. If you really, you are a goal getter. You are not a gold digger. That is the good thing.
Thank you.
So, what happened to Peter? Story ya Peter bado inaendelea. Hatujasahau Peter. Tuendelee.
Yeah, Peter, no, after kusave hivyo niliona haina haja nikae kwa hii nyumba. Mi nilitoka nikaenda sasa nikajipangia kwangu. Ilikuwa nyumba ya matope, nilikuwa nalipa 500 per month. Nikaacha mom, sister yangu na huyo mtoto wa Peter. And venye nilienda kando, mom akaanza kunibembeleza rudi home. Nikamwambia mom, mimi siwezi rudi home after hizo vitu zote nimepitia. And after that mi nikamwambia mimi nitaishi tu maisha yangu, kama nikukuona nitakuja nikuone wewe na sisters zangu. And by that time mom akaniambia anataka usaidizi. So hizi pesa nilikuwa na save, nikifua 200 natumia mom 50 aweze kusaidia sister yangu, cause dad huyo Peter alikuwa analeta tu usaidizi kwa huyu mtoto wake peke yake, hakuwa anasaidia mom na sister yangu. So pesa nilikuwa na save natumia mom amlipie school fees, amnunulie vitu zenye ziko, mom pia anajisaidia. Yeah, cause Peter yeye kazi alikuwa anafanya ni kulewa tu, wanawake hivyo.
Okay.
Yeah.
So, umeshanunua kibanda, umeshanunua vitu za chipo, everything. So, right now by the way, uko high school ama bado uko high school ama uko university? Juu mimi sasa hapo hujaniambia.
Vile nilimaliza high school, niliona venye na hustle, sasa siku join university. Nili specify tu kuendelea kufulia watu nikisave, nikijipea hopes maybe one day nikisave ya kutosha nitajipeleka university.
Okay.
Yeah.
Wow. Guys, you see life, I know life is not easy. Challenges ziko, kila mtu ako na story zake. The worst part and the good part. Mmesikia mwenzenu hapa amepigwa hadi akachomwa na pasi, but amevumilia, she has been saving. And guys, nikitoka hapa hivi, nita make sure nimeenda nikampromote kwa hiyo nini yake ya chipo. I'll just go and buy chips za 5 so. Hata kama itacost, let me just go and, hata kama ni kwenda kuangalia kwa sufuria, lakini nimlipe hiyo 500 shillings at least nikuwe nimempromote, unaona? So what is your advice chenye unaweza kuambia wanawake wenye wanateseka, as in they are going through a lot like you? Juu pia ulipitia kwa mkono mzuri, kwa mkono mzuri kutoka kwa babako mzazi, ukaenda kwa mkono mbaya yenye ilikuwa inakudanganya na kupenda lakini inakutenga ikakufanyia ile kitu. But I thank God. Huyo mbabazi wenu huo Peter, aliwahi fanya anything nasty ama kukuwa na fikra mbaya sana ya kufanya kitu nyingine mbaya kwako?
Okay, by the time Peter alikuwa anakuja kwa nyumba nilikuwa mkubwa, so nilikuwa naweza jua intention ya mtu, naweza pima, najua anataka aje, nini nini anataka kufanya. So before afike hapo at a nasty point, nilikuwa nishaerevuka. So sikuwa nakaa karibu na yeye at all cost. Nilikuwa nashinda nje, as nimekuambia nilikuwa naenda na hustle, narudi jioni time mama ako. Yeah.
Okay. That is a very nice one. Manze lazima hii maisha ujipange. Ni kukua tu mjanja. Unaona venye aliepa hiyo kesi roho safi. Ameamua acha niende tu nifuata kama na waste time huko, but nisirudi hapo juu najua akirudi something might happen bad to me. Okay. So Brazil, acha nikuulize. Unajua hizi zote unapitia, unafanyiwa kila kitu, sijui unapigwa.
What was your mommy saying?
What I can say, first of all, my mommy wasn't there for me at all, 'cause she wasn't there for me, 'cause hakuja aniulize, "Brazil, uko na shida yoyote napita?
Oh, sorry.
Ni nini inaendelea? Mbona siku hizi nakuona uko hivi?" 'Cause mi nakuwa mchangamufu. By that time sa nilididimia, nikakuwa tu as in hivyo tu. Hakuja
Hata hiyo by the time umepigwa, umechomwa na pasi, pasi imekuchoma kwa mgongo, alisemaga nini ama hukuwahi mwambia?
Sikuwahi mwambia 'cause niliona hadi haezi nisaidia juu hakuwa hiyo time yenye angekuja niulize mtoto wangu nini mbaya, so nikaona haina haja nimwambie.
Okay, so what is your advice to men outside there like Peter, women like your mama who are not so much close to you, they can't ask you whatever thing that is happening around you, and ladies kama wewe wenye wamepitia, wanapitia, they're still going through a lot of the challenges, unaweza advice aje?
Okay, nikianza na men who are outside there like Peter, kitu naweza waambia, ukidecide kupenda mwanamke na mtoto wake, mpende. Ukidecide kupenda mwanamke na kuambia kuna mtoto wake, mpende na mtoto wake. Hakuna venye unaweza penda matunda na hupendi mti. That one is impossible. Okay, to ladies who are out there, wenye ni kama mamangu, kitu naweza waambia ni check on your children, muulize ni nini mbaya, be close to your children. Wenye kwanza ni wenye ni wasichana, umuulize ni nini mbaya, anakuexplainia. Ukijipata kwa situation kama mamangu, jaribu tu ukuwe close na mtoto wako, umuulize ni nini mbaya, una yeah.
I got you.
Haya, to ladies wenye wako hapo nje, wenye wamepitia tu shida kama mimi, tunaweza waambia ni msikufe moyo, be strong, muombange kila siku. Yeah. Na just try to be independent.
Wow. Thank you so much guys, imekuwa brief story na mimi nimependa hiyo story. Kukuwa independent, mi pia ni independent. I don't depend on anybody. Otherwise, anyone who want to interview me, I'm here. You can come and ask me anything. I'll answer you if it's answerable. Thank you so much for watching my show. I've been your host, The Cool Kid. If you know that you're new here, make sure you subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that I never post any video, at least it notifies you that I posted a new video. You need to do the right thing. So uko na handles zote ya watu wase wanaweza kupata hivyo hapo hivyo, wakuongeleshe, wapatie advice.
Yeah. Kama unanitafuta, unaweza nipata hapo Egerton University opposite, utaona tu duka imeandikwa hapo Amigos. Hapo ndio pali napatikana most of the time. And my number iko hapo chini. Utaona hapo kwa link. Ukinitaka Facebook utanipata as Princess Brazil, Instagram pia utanipata as Princess Brazil.
What about TikTok?
TikTok bado ni at 23 Brazil.
Okay. Thank you so much, guys. Make sure you follow her. Make sure you follow her. Do the right thing.
Behind the camera.
Oh, so those people who are watching my videos behind the camera, Kina Savage Maze, my cameraman, my assistant cameraman. Hello, say hi, guys. Say hi. Wes, utusalimie bana. Okay, so the Kisii Beast, wherever you are, say hi, say hello to my beautiful people. Waambie unawapenda basi. All right, thank you so much, guys. I'm gonna see you later when I bring something new. At least I'm going to post it or nitaenda hivyo nishoot alafu kisha nikuje nionyesha. Anyways, thank you so much. I love you so much. Mwah.